Tena.
Amen.
Niko na imani hata na mimi nimechezwa sana nikiangalia maisha yako jinsi yalivyoanza.
Amen.
Yalikuwa maisha mzuri sana.
Amen.
Lakini bwana yako alianza kubadilika wakati alianza kushikana na wale marafiki zake, wakaanza kumwelekeza katika mienendo isiyokuwa mzuri, na hata yeye akakuja akabadilika kamwe. Na kwa imani niko na hakika atarudi kwa Bwana na ataanza kuhudumia, atakufanyia chochote utakachotaka katika maisha yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
So kwa hayo ningependa tuombe na tukamweke Mungu katika baraka zako akaweze kukuinua.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Baba,
Mungu kuza ndoa hii Baba.
Bwana,
ni wewe Bwana,
Ni wewe,
ni wewe Bwana, ni wewe,
ni wewe Bwana. Mungu, najua katika jina lako utagusa hii ndoa na mwenyewe utaimarisha jinsi ulivyopanga Baba.
Ni wewe Bwana,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Gusa Baba kwa uwezo wako, gusa Baba, katika jina la Yesu Kristo tuamini na tuombe.
Guza Yesu. Yes.
Baba, tunakushukuru maana tumeingia katika nyumba hii kwa amani, kwa upendo na jinsi mwenyewe umetutembeza. Tumesafiri kutoka mbali ukatuleta mahali hapa kwa neema yako Baba.
Yes.
Tunashukuru maana utaendelea kuwa na sisi tunapokuja kuleta maombi kwa huyu dada ambaye ameumia, amekosana na mzee wake kwa ajili ya anasa ambaye mzee wake alikuwa mzuri na amekuja amebadilika.
Yes.
Huyo shetani ambaye amemuingilia Baba na kemea katika jina la Yesu Kristo akapata kushinda.
Shindwe.
Mungu akaweza kumuongoza katika mienendo iliyokuwa ya haki katika mkono wako wa baraka. Najua Mungu Baba utamuinua katika maisha yake na itakuwa mazuri na imarike kwa mkono wako Baba.
Yes.
Na katika jina la Yesu Kristo naamini ya kwamba utatembelea hii nyumba Mungu Baba na ukabariki huyu mwanadada ambaye analilia ndoa yake Mungu Baba na ikaweza kuimarika.
Yes.
Mungu, nyosha mkono wako ukamguze huyo mwovu shetani ambaye ametembelea tabia mbaya ambaye anafanya huku nje Mungu Baba, kwa ambaye ametembelea mzee wake na mkemea katika jina la Yesu Kristo akapata kushinda. Katika jina la Yesu Kristo ikapata kushinda.
Ala, huyu jamani nimejaribu kumuoa mara nyingi.
Watu wenzake
Mbona wapi? Unani wewe?
hii ndoa na ukaweza kuibariki.
Kitu gani kinaendelea?
Funike na damu ya Yesu Kristo aliyekufa kwa ajili yetu Baba.
Unajipa unataka kunishinda mimi?
Tulikosa Mungu Baba na Yesu Kristo akakufa kwa ajili ya dhambi zetu msalabani, na ambaye shetani muovu ameingilia hii ndoa na bomoa ile uongozi ya shetani katika jina la Yesu Kristo ikapata kushinda.
Nitakuangamiza, nitakuangamiza.
Mungu tembelea hii ndoa, shetani ikapata kushinda damu yote ukoo kama inamwandama Baba ikapata kushinda. Tembea Baba, tembelea hii ndoa Baba, tembelea hii ndoa Baba.
Kwani Rose mpenzi wangu alienda wapi? Kwani mpaka leo hawezi nikumbuka baada ya kupita na yeye mashida nyingi hivi? Ha, leo lazima nimfuate. Hata kama alienda wapi lazima nimfuate. Hapana.
Tembea, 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 tembea.
Yes.
Namkemea apate kushinda. Huyo shetani ashindwe, shetani ashindwe, shetani ashindwe, shetani ashindwe.
Ashindwe.
Ndoa imarike Baba, ndoa imarike Baba katika uwezo wako Mungu, naamini utatenda maajabu na hii ndoa itakamilika na iendelee kuwa ya amani na upendo na wawe na maisha marefu jinsi utakavyowaongoza mwenyewe. Ni katika jina la Yesu Kristo naamini na hata kuomba.
Ndio Yesu. Amen.